Usifurahie moto unapowaka kwa jirani yako, maana upepo ukibadilisha mwelekeo, moto unaweza kukujilia na wewe. Jifunze kuwaombea.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV na tumaini uko poa mzima wa afya. Tuko na Pastor Musa. Karibu sana.
Asante sana.
E bwana, ni pastor pia ni askofu eh?
Yes.
Okay, yule mtu ambaye anatamani kufahamu tunatokea kanisa gani au huduma yako inaitwaje?
Okay, naitwa mtumishi wa Mungu, askofu ama bishop Pastor Musa. Napatikana mkoa wa Njombe mjini kabisa hapa ukifika mjini, lakini nachunga katika kanisa la Agano la Ukombozi.
Okay. Okay.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
E bwana, tuanzie moja kwa moja hapa. Kumekuwa na story kwamba kufunga sasa hivi watu wako kwenye mfungo.
Yeah.
Sasa kuna mtu mmoja akaniambia kufunga ni watu wa dini. Sasa hapa nikashindwa kuelewa kwamba kuna kumbe watu wa dini ndio ndio wafunge, alafu watu wengine si. Tunataka tupate elimu hapo. Mtu anayefunga ni wa aina gani, au kwenye huduma ambayo upo wewe mnafunga?
Yeah.
Tumefunga msimu huu.
Tunafunga ingawa sisi hatujafunga kwa msimu huu.
Okay.
Ila kufunga ni kwa Mkristo yoyote, maana Biblia imesema kuna mambo hayawezekani kwa kuomba tu, bali na kwa kufunga.
Yoyote. Okay.
Unapotangaza maombi ya kufunga ni kama kukata rufaa zaidi, yaani ombi lako kesi yako imeshindikana kwenye mahakama fulani, imeshindikana kwenye mahakama. Sasa unapokata rufaa ni kama kupeleka kwenye mahakama kuu. Kwa hiyo kufunga ni muhimu sana, na sisi tunafunga.
Okay. Lakini mtu ambaye nilikuwa napiga naye story ananiambia kufunga ni watu wa dini. Hii imekaaje?
Sio sahihi. Mimi ninachojua kwamba kufunga ni kwa watu wote, wanaweza wakafunga.
Okay.
Kwa hiyo kufunga si kwamba watu wa dini, hapana. Kufunga ni wajibu wa watu wote kulingana na miongozo ya maandiko inatutaka tufunge.
Okay.
Inatutaka tufunge. Kwa hiyo haijaelekeza kwamba ni watu wa dini, hapana. Kufunga ni kwa watu.
Okay. Hiyo imekaa imeeleweka vizuri sana.
Yeah.
Ni haki mtumishi kupitia changamoto za maisha ya hapa na pale kama tunavyoona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ndoa ya mtumishi wa Mungu inasemekana
Pastor Rose Shaboka hao na wengine.
Sasa hizi changamoto watu wengi wanauliza kwamba mtumishi ni haki, inawezekanaje kupitia hivi vitu?
Haya mambo yanawezekana kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu, lakini pia ni wanadamu kama sisi kabisa. Kama jinsi ambavyo wewe unaweza ukapitia changamoto na wao wanaweza kupitia. Tena huwa anasema ya kwamba hakuna mtu mwenye vita kali kama mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kuna vita unapoziona mtumishi wa Mungu anazipitia, ni vizuri tu ukafunga kinywa. Kwa sababu kuna vita watumishi wa Mungu, kuna misalaba wanaichukua kwa ajili yetu sisi. Kama vile Yesu Kristo alikubali kupitia yale mateso, kupigwa kwake mijeledi kulikuwa kunaniokoa mimi. Umeona yale maumivu makali ambayo Yesu alikuwa anayapitia yalikuwa yanatusababishia sisi tuweze kuokolewa. Ndio maana maandiko anasema kwa kupigwa kwake sisi tumeokolewa. Sasa pasipo kujua jamii, kwa kuna matatizo, kuna mapito na shida wanapitia watumishi wa Mungu kwa sababu yetu sisi wenyewe. Na ndio maana tunaona Yesu Kristo alipopitia zile shida, ndio maana sisi leo tumekombolewa. Sasa pasipo kujua, unaona Yesu anapigiliwa mikuki, lakini watu wanasema aliokoa wengine na ajiokoe yeye mwenyewe. Yaani wanaanza kutumia kama kumpiga kwamba aliokoa wengine na ajiokoe yeye mwenyewe. Kumbe yale mateso anayopitia ni kwa sababu ya mizigo aliyotupitia, aliyotubebea sisi. Kwa hiyo hata hawa watumishi wa Mungu ni wengi sana wamepita kwenye changamoto, wakati mwingine za magonjwa, wakati mwingine za ndoa, wakati mwingine za uchumi. Inawezekana kabisa kupitia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapopita kwenye changamoto, wakati mwingine ni zile zamana wanapita changamoto ambazo tulitakiwa tupite sisi. Nikasema mtumishi wa Mungu anakuwa na vita kali kwa sababu watu wako 30 mle kanisani, wengine wanakuja kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Huyu tatizo la kiuchumi, huyu amekata tamaa, anahitaji kutiwa moyo, yule tatizo la ndoa. Lakini mtumishi wa Mungu huyu anapambana kuziweka ndoa salama, anapambana kuhakikisha walio na maagano ili wasiweze kufanikiwa kwenye uchumi, anawapambania na waombea ili waweze kufanikiwa. Kwa wakati mwingine adui anapotaka kuwapata watu anashindwa, kwa sababu wakitoka wamevunjika moyo, wakiingia kanisani mtumishi wa Mungu Upya, wanainuka. Umeona? Kwa hiyo adui mwisho wa siku anaona ili kusudi kuwaweza hawa watu, kwa sababu nguvu hii wanaipatia kanisani, anaenda kumpiga mchungaji, anaanza kupambana na mtumishi wa Mungu, anapambana naye ili watu watakapokuja wakose faraja. Umeona? Kwa hiyo anapambana wakati mwingine na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unakuta mtumishi wa Mungu anaanza, kumbe huyu mtumishi wa Mungu, ili tuwaweze hawa watu lazima kwanza tudili na mtumishi wa Mungu. Tukimweza huyu ndipo tutawapata wale wengine.
Hii umeeleweka vizuri. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine mnapitia mambo magumu kwa sababu tunakuwa tuna mizigo ya dhamana ya watu wengi.
Dhamana kubwa tuliyobeba. Ndiyo.
Okay. Mtumishi, tunaomba kufahamu kwa nini ndoa nyingi sasa zimekuwa na tatizo kubwa sana.
Kwenye upande wa ndoa ni kweli kabisa adui inaonekana anapambania sana.
Na ni kwa nini adui apige ndoa?
Anapambania hapo kwa sababu ndoa ikikaa vizuri ni moja ya baraka kubwa sana. Ndoa ikikaa vizuri.
Okay.
Na ndio maana tunaona Adamu na Hawa walipoumbwa wakawekwa kwenye bustani ya Edeni pale, tunaona maisha yalikuwa ni ya furaha sana, mahusiano yao yalikuwa ni mazuri. Adui akaona wivu, akaona hawa watafika mbali. Kwa aliazimu kutumia hata uongo ili mradi aingize dosari pale Edeni, awavuruge wale watu. Alipoingiza tu dosari pale, ndipo tunaona kwanza wakawa mbali na uwepo wa Mungu, magonjwa yakaanza kutokea, vifo vikaanza kutokea. Kwa hiyo shetani hakuna maeneo anadili nayo sana kama maeneo ya ndoa, maeneo ya uchumi, maeneo ya afya. Shetani anapambana nayo sana kwa sababu ndoa ikikaa vizuri ni moja ya baraka. Kwa hiyo adui anapambana kwa namna yoyote. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu apate kummeza. Kwa hiyo alikuwa anapowaona Adam na Hawa wanafurahia, wanaenjoy mle Edeni, maisha safi, wanaelewana, akaona akaamua kupambana hata kwa uongo. Alipoingiza tu dosari akawafarakanisha pale, ndipo tunaona kwamba wakatolewa pale, wakatolewa nje ya Edeni, lakini magonjwa na watoto waliowazaa walikuwa ni watoto ambao hawana baraka. Kwa hiyo shetani anapambana sana na eneo la ndoa kwa sababu ni maeneo nyeti sana.
Okay. Na mimi nina swali la kizushi, nataka kufahamu mwanaume ni haki kumshirikisha mke wake kipato?
Yeah.
Sababu wengi hii imekuwa kama sasa wanawake wengi wanalalamika kwamba ndoa zimekuwa na ubinafsi. Ubinafsi inawezekana labda cha kipato cha baba ni cha baba na kipato cha mama ni cha mama. Nimekuuliza swali hili kwa sababu tuko na huduma na kule kuna wanandoa.
Yeah. Ni vizuri kunia mamoja. Ni vizuri kushirikiana mamoja kwa sababu maandiko yanasema umoja, hata Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Okay.
Na maandiko yanasema ya kwamba mahali penye umoja Bwana huamuru baraka. Kwa mahali popote, yani zote hizi za kuanza kuingiza ubinafsi ni nini? Ni hila tu za shetani ambazo zinaondoa ule umoja. Lakini ilitakiwa maagizo ya Mungu ni kwamba wanie mamoja. Yaani kama kuna kitu ambacho wanataka kukifanya washirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo ubinafsi kwenye ndoa sio mzuri.
Sio mzuri.
Ni vizuri kushirikiana kwa pamoja. Ndio maana kuna watu wengine, alikuwa mtu mmoja alikuwa na pesa benki, alikuwa na pesa kwenye mitandao yake ya nani kama M-Pesa, HaloPesa, alikuwa na pesa huko. Lakini siku alipopatwa tabu, kwa sababu ndani mlikuwa hakuna hata pesa, alipopata ajali ya kufa hapa hapo, zile pesa zilipotelea. Lakini kumbe kama angekuwa amemshirikisha mke wake kwamba kwenye mtandao fulani, nina CRDB, nina sehemu fulani, basi hata kwa watoto wasingebaki kuhangaika. Lakini watoto walibaki kuhangaika. Baba alikuwa na pesa, lakini alikuwa hajawahi kumshirikisha mama katika jambo lolote. Kwa hiyo baba alipokufa ghafla, siri za namba za siri za benki hazijui, hazijui. Kwa hiyo watoto wakaanza kushindwa ada, kukosa ada. Kwa hiyo hayo ni madhara ya ubinafsi.
Okay.
Lakini kama angekuwa amemshirikisha mke wake, hata kama si kwa yote, unajua mwanamke wakati mwingine ili aone raha au anaona Hata si kama kwa yote, lakini katika maeneo fulani anashirikishwa, ili na yeye awe anaona kabisa kwamba kumbe na mimi siko hapa kama mtu tu, ila niko hapa, kuna baadhi ya vitu nashirikisha. Kwa kuna baadhi ya vitu unapomshirikisha mke wako unamfanya awe na imani na wewe zaidi.
Okay.
Mnaponunua mashamba pamoja, mnapo wakati mwingine kuna viwanja mnanunua pamoja, inamfanya mwanamke kujua kutua mabegi, kujua kabisa kwamba kweli hapa nimefika. Lakini anapoona umshirikishi katika jambo lolote, kuna mawazo huwa yanaanza kuingia kwamba umeona, kwa sababu vile vitu huwa vinasababisha sana wakati mwingine ndoa kuishikilia. Lakini kwa sababu ya mashaka zilizojaa katika dunia ya sasa, ambayo Biblia inasema upendo wa wengi utapoa, wengi wanawaza kwamba naweza nikamwonyesha pale, nikamwonyesha pale, kesho kutwa akaniambia mara tuachane kugawana.
Okay. Okay. Ikawa tatizo hilo.
Kwa hii ndio inayowafanya wengi wanaogopa kwamba naweza akafanya jambo lolote kwa sababu anajua tumewekeza pamoja, basi kesha akaamua kusema tuachane, mambo ya kugawana gawana ya.
Okay.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo tunawaambia nini sasa wanandoa ambao wako kwenye ndoa? Ubinafsi kwenye ndoa tuukemee.
Yeah. Ubinafsi kwenye ndoa tuukemee na tuondoe, ni roho za kishetani zinazotufanya tufarakane, tusiende njia moja.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni roho ya adui ambayo ni mbinu, yani kama vile alivyokusudia kuharibu Edeni, alitumia hata uongo akawafarakanisha, ndivyo ambavyo anatumia ubinafsi, na huu ubinafsi anatujaza kutokana na mawazo, yani kutokuaminiana. Yani kutokuaminiana kumejaa, na ndio maana watu wengi wanakuwa hawashirikishani katika mambo.
Okay. Hii imekaa vizuri sana, umeeleweka.
Yeah.
Turudi, bado tuko na kwenye masuala ya kihuduma.
Yeah.
Tumeona mara nyingi makanisani wanandoa hawa wanavyotoka nyumbani ni wanandoa, kanisa linawatambua vizuri, lakini kwenye safari yao ya kwenda kanisani, aidha baba anatangulia au mama anatangulia.
Yeah.
Hii kama mtumishi wa Mungu kwako huwa unaionaje?
Yaani hii haina utofauti na yule mtu anayeulizwa umeolewa, anasema nimeolewa ila ila ila. Umeona? Yaani kitendo cha kusema ila unampa ibilisi nafasi, na maandiko anasema usimpe ibilisi nafasi. Umeambiwa umeoa, sema nimeoa. Kama hivyo asili yetu, umeoa.
Nimeoa.
Hata mimi nimeoa, ndio maana unaniona niko hapa. Kwa hiyo sasa walio wengi unapoulizwa umeoa, anasema nimeoa lakini mke wangu ananisumbua.
Okay.
Kitendo cha kusema hivyo umeshampa ibilisi nafasi. Kitendo cha kusema nimeolewa ila mume wangu, ila mume wangu hatuna amani, tayari umempa ibilisi nafasi. Kwa hiyo sasa unapokuwa umetoka na mke wako nyumbani, mmeandaana kwenda ibadani, mara unaanza kumwambia wewe baki nyuma hatua 30, mimi nitangulie, au mimi natangulia wewe unabaki. Hii naikemea, sio nzuri, kwa sababu kama mmeshajiandaa kwenda ibadani, ni vizuri mshikane mikono muende wote kwa pamoja. Hiyo tu mnavyotembea ni ulinzi fulani, ni ulinzi fulani unaotokea kwamba mtu anajua kabisa kwamba wale ni wanandoa.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna fulani ili awaingie atahitaji kutumia nguvu sana, tofauti na watu ambao wanatembea mmoja mmoja.
Okay.
Hii ilisababisha sana hata kwenye bustani ya Edeni. Hawa alipoona mambo fulani ni kama hayako sawa, akaanza kujitenga, kama vile ambavyo akaanza kujitenga, akaenda kutafuta kuzunguka zunguka huko. Wakati muda wote Adamu na Hawa walikuwa wanakuwa pamoja, muda wote walikuwa wanakuwa pamoja, lakini muda ule Adamu Hawa akajitoa akaenda pembeni kidogo. Sasa alipokuwa pembeni, ndo shetani alitumia chance hiyo hiyo kukutana na nani?
Okay.
Na Adamu na Hawa.
Na Adamu.
Kwa maana ya kwamba kama wangekuwa pamoja na Adamu huenda lile anguko lisingetokea, lakini kwa sababu ya kutoka kule, ndio maana Eva alishawishiwa kiurahisi, ndipo tunaona kwamba akafanikiwa. Ndivyo ambavyo mpaka leo unakuta mko ndani ya ndoa, labda mama anaenda kwenye vikoba, hajakwambia baba. Umeona, anakwenda kukopa pesa kwenye vitu, kwenye ofisi mbalimbali, hajakwambia wewe baba. Umeona? Kwa hiyo tunafananisha na Adamu aliachwa mle, Eva akatoka. Umeona? Sasa alipokwenda kutoka Eva kule ndiko alikokutana na Ibilisi. Kwa wamama wengi leo hii au wababa, Au lakini sasa tuzungumzie wakina mama, ingawa wapo wakina baba wanaokopa, lakini wakina mama inaonekana Amezidi kwa sababu hata kama alikuwa na malengo chinga kapita pale ana sefuria fulani akamwambia hii sefuria 30,000 kwa kila siku utakuwa unatoa 1,000, anaona ni hela ndogo sana.
Wamezidi.
Anakuja na mwingine wa kijii wa kitu fulani anasema utakuwa unatoa 500, anaona ni ndogo sana. Mwisho wa siku anakuta anajumlikia. Kwa ndivyo inavyotokea inayoharibu ndoa, hata hii mikopo inayozidi ya bila kushirikishana.
Kushirikishana.
Kwa unakuta mwanamke amejitoa, ameenda amekopa pesa huko, hakushirikisha, ameenda amejiunga pale, amejiunga pale bila kushirikisha. Kwa mwisho wa siku unakuja kushtukia, unaambiwa tumekuja kubeba vitu vyote hapa ndani. Duka hili tu linajumlishwa.
Na hili ni wahanga watu wengi sana.
Nyumba hii inauzwa. Kulikoni? Mke wako alienda kakopa pesa bila wewe fani, bila wewe kujua. Ndo unakuta ndoa nyingi zina farakana. Kwa hiyo kama kuna uhitaji wa pesa, kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, mshirikishe mwenza wako kwamba mke wangu ninahitaji pesa fulani, ninahitaji 200,000, ninahitaji 1,000,000, nataka nikakope mahali fulani ili tuweze kuendeleza jambo letu. Mme wangu nina uhitaji wa kitu fulani, naomba tufanye 1 2 3 nikakope. Unamshirikisha na mume wako ama mke wako ili siku yakikukuta mulie wote.
Okay.
Lakini habari ya kujitokea kumwacha Adamu kwenda kule
inakuwa ni kipengele,
itaukuta mbaya ndugu yangu. Wengi wamekimbia ndoa si kwa sababu wanapenda, bali ni kwa sababu ya madeni makubwa yanayojitokeza.
Okay.
Ambao wanajikuta walishaji.
Okay. Je, kanisani kwako tu wapo wanandoa wanakuja kwa mfumo upi? Wanakuja tu wamebebana, aidha ni bodaboda wako wote au ni gari wanakuja wote wamepakizana au?
Ukweli mimi hakuna kitu ninachokipenda kanisani kama kanisa likiwa na wanandoa. Yaani kanisa likiwa, yani napenda sana, ni ombi langu mbele za Mungu kwamba kanisa ninalochunga watokee, yani zinapokuwepo ndoa pea pea, pea, kushoto na kulia, kushoto na kulia, zinapokuwepo hizi dabo huwa nafurahia sana. Na huwa nawashauri kwamba ni vizuri kama mnatoka nyumbani mje wote kwa pamoja, mnaingia kanisani kwa pamoja, mnasikiliza neno kwa pamoja, hiyo huwa inakaa vizuri.
Okay. Umeeleweka vizuri sana. Tukiangazia sasa kama mtumishi kulingana na kiki ambayo iko, tusiseme kiki kwa sababu hatujafahamu ni nini.
Yeah.
Ni kiki au sio kiki?
Au sio.
Kwa sababu dunia sasa hivi ina mambo mengi sana.
Ina mambo mengi
Ndoa ya Rose kwako kama mtumishi ambaye wewe, nimekuuliza hivyo kwa sababu unasimama madhabahuni wakati mwingine unawafundisha watu masuala ya ndoa ya kiimani. Sasa kwako hii unaionaje? Na nimeona kuna clip ambayo umeizungumzia.
Ya, nimejaribu. Ni kweli kuna watumishi wa Mungu wengi wamekutana changamoto kama hizo, wakati mwingine za kiuchumi, lakini zaidi hizi tusemee kama ulivyoniuliza kuhusu Pastor Rose Shaboka, hiki kinachoendelea mtandaoni. Mimi nitumie fursa hii kuwaonya watu, kuwaonya watu wanaowashambulia watumishi wa Mungu wakati wanapopita kwenye dhiki fulani. Niwaonye tena watu ambao wanatumia fursa hizi kuweza kuwatupia watumishi wa Mungu maneno wakati wanapopita kwenye majaribu. Amen. Kwa sababu gani nimesema kama kuna mtu ambaye ana vita kubwa, basi ni pamoja na mtumishi wa Mungu. Sasa Rose Shaboka ukiweza kuna pamoja na mtumishi wa Mungu ule kanisa wanalochunga limejaa watu wengi sana ambao kuna muda wanakuja pale wamekosa faraja, wanahitaji kutiwa moyo. Wengine wanakuja pale wana maagano, wamezuiliwa kwenye uchumi, wengine wamezuiliwa kwamba hakuna kuoa wala kuolewa, lakini kwa sababu ya Mungu kuwatumia hawa watumishi wa Mungu, zile ndoa zinasimama, wenye uchumi wanasimama, ambao ndoa zitakiwa zisiendelee kutokana na maagano ya ukoo zinaendelea. Amen. Ambao walikuwa wamefungiwa uchumi tunaona wanaendelea mbele. Sasa kupitia nani? Kupitia Mungu, kwa anavyoongea na kina Rose na watumishi wa Mungu, na wao watumishi wa Mungu wanafikisha ujumbe. Umeona?
Okay.
Sasa wakati watumishi wa Mungu hawa wanapitia kwenye changamoto, tusitumie yale mafundisho kusema mbona wao walifundisha hivi. Ndio maana nimesema ni Mafarisayo wote wanaosema walimwambia Yesu kwamba uliokoa wengine, jiokoe na wewe. Umeona? Kwa hiyo sasa kutumia yale mafundisho kusema mboni Pastor Nick alitufundisha hivi, mboni Pastor Shaboka alitufundisha hivi, Rose alitufundisha hivi, kwa nini yeye leo yamemshinda 1 2 3? Hiyo sio sahihi.
Kwa sababu kwanza mlisema Mungu wakati wanawafundisha mafundisho mliyapokea kwa furaha na yakawaimarisha, mkasema hakika Mungu amezungumza na sisi.
Okay. Mm. Mm.
Leo hii anapopita kwenye changamoto naanza kusema mbona yeye alisema.
Mm.
Kumbe yale mafundisho yake ungeyachukua kama yalivyo, kwa sababu alisema Mungu alisema, sio Rose Shaboka alisema.
Mm.
Kwa unakuta kwamba tunakuwa na tabia kama vile za Mafarisayo, vigeugeu.
Mm.
Mungu alisema na mimi kupitia Pastor Musa.
Mm.
Leo amepitia kwenye shida, unaanza kutumia yale yale mafundisho kusema mbona yeye alisema. Mbona yeye alisema, kwa nini leo yeye iwe hivi?
Mm.
Kwa hiyo nitumie hii nafasi kwamba watumishi wa Mungu wanapopita kwenye majaribu tuwaombee.
Mm.
Usitumie nafasi hiyo, na wao pia wanaweza kapita kwenye changamoto, wanaweza kapita kwenye majaribu. Ayubu alikuwa ni mkamilifu, lakini kuna majaribu yaliruhusiwa kwake.
Mm. Mm.
Kwa si kwamba ni mtenda dhambi, bali tu kuna kikombe ambacho anatakiwa akipitie.
Okay. Hiyo umeeleweka sana sana.
Yeah.
Na ile clip ambayo tumezungumzia, tuliwaza nini? Nimeona kama inaenda hivi mtandaoni, watu wanaitumia.
Ile clip mimi nilizungumza nikasema ya kwamba jamani, naomba tuzungumze hapa ukweli kabisa, kwa sababu nilivyokuwa nimekaa, mtumishi wa Mungu anapopita kwenye changamoto, mimi binafsi siwezi kufurahia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtumishi wa Mungu anapopita kwenye changamoto, kwa uelewa na ufahamu mimi nilionao, wakati mwingine anaweza kawa anapitia ile changamoto kwa sababu ya waumini, ya watu fulani aliyobeba mzigo wake.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mimi nilivyoona wengine wanatumia kwamba wanajaribu kuchukua clip zake na baadhi ya mafundisho yake ambayo yale yale walisema Mungu alizungumza nao kupitia Rose Shaboka.
Mm. Mm. Mm.
Wanatumia zile zile clip kusema kwamba mbona yeye alisema ya kwamba mume wangu huwa anamvalia 1 2 3, ndoa kwa nini isikushinde?
Mm.
Sijui jambo gani ambalo mnashindwa kulimaliza tangu mlipoanzia, mnashindwa kumaliza mkawa sawa na ndoa.
Mm.
Kwa wanatumia yale yale maneno kama kumtupia, kumlaumu, kusema mbona wewe ulitufundisha 1 2 3.
Okay.
Kwa ndio maana na mimi nikapanda nikasema atuachane na hayo yaliyotokea, hebu naombeni mzungumze hapa, tumpe maua yake.
Mm.
Wangapi ambao ndoa zao zimesimama kwa sababu ya Pastor Nick?
Mm. Mm. Okay.
Wangapi ambao ndoa zao zimesimama kwa sababu ya mahubiri ya Rose Shaboka?
Mm. Mm.
Watu ndo wakatiririka pale. Mwingine akaniambia yuko kwenye ndoa mpaka leo ni kwa sababu ya mahubiri ya Rose Shaboka.
Mm. Okay.
Mwingine akasema ya kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa kulia, lakini kwa sababu ya mafundisho ya Rose Shaboka ndio maana leo hii najisikia hodari na kuendelea mbele.
Mm.
Umeona?
Okay.
Na kuendelea mbele. Japo kuna wengine hivyo hivyo wanarusha kusema kwa nini yeye inaonekana imemshinda hawa watumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Wana wengine wanasema wanafundisha kitu wasichokiishi.
Mm.
Hapana ndugu yangu.
Mm. Ah.
Kuna vita nyingine zisikie kwa jirani, zisiingie kwako.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni wasi kwamba kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu anapokuwa na watu 10 ndani ya kanisa, kila mmoja pale amekuja, wengine ndoa zilikuwa zinasumbua, lakini amebeba mzigo anaziombea, si ndio?
Ume eh. Mm. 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 Mm.
Anaziombea. Kwa hiyo afikiria kama kanisa lina watu 50, watu 100, amebeba ndoa za watu wangapi ambao wanapotaka kuachana, lakini anawafariji kupitia mafundisho yale, zinaimarika.
Mm. Mm.
Sasa wakati mwingine zinapogundua kwamba ili tuharibu ndoa hizi za watu 100, kumbe lazima tumuweze kwanza mtumishi wa Mungu, ambaye huyu tunapoziharibu wanakimbilia kwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mtumishi wa Mungu.
Sasa mtumishi wa Mungu anapokwenda kuwafunulia maandiko na kuwaweka sawa, zinarejea, wanagundua kumbe huyu lazima tumuweze kwanza mtumishi wa Mungu.
Mm. Okay.
Tukimweza mtumishi wa Mungu ndipo hizi ndoa tutafanya, tutaziweza.
Mm.
Kwa hiyo ndipo unaona vita ya watu 100 kwenye ndoa inamuandama mtumishi wa Mungu.
Mm.
Kwa mwisho wa siku unapomcheka kusema kwamba angalia yule ndoa yake inamsumbua, kumbe Mungu anaangalia kwamba wewe ndio ulitakiwa uangikwe pale msalabani.
Okay. Mm.
Wewe ndio ulitakiwa upitie hiyo changamoto kwenye ndoa, lakini wewe usingeiweza.
Okay. Mm. Okay.
Na ukiona mtu anapita kwenye majaribu ya namna hiyo na anasimama bado na Mungu, huyo mtu ni hodari sana.
Mm. Mm. Ni hodari sana.
Kwa sababu gani? Kuna majaribu wewe ukipitia ndugu yangu unaacha wokovu.
Mm. Mm.
Kuna majaribu wewe ukipitia ndugu yangu hatukuoni kesho kanisani.
Mm.
Lakini kuna watu ukiona wanapita kwenye majaribu magumu na bado wanaingia kanisani, wapigie tu makofi, wapongeze, kwa sababu wewe ungepitia, ungezimia, ungefufuka.
Mm. Mm.
Ungezimia tena, ungefufuka, ungezimia moja kwa moja, usingeonekana.
Mm. Okay. Hapo mtumishi wa Mungu umeeleweka vizuri sana.
Amen.
Una lipi sasa cha kumaliza nacho kuhusiana, tuko kwenye msimu wa mfungo, watu wengi wamefunga kwa ajili ya kuweka sawa ma issue za za kiroho zaidi.
Yes. Mm. Yes, nasema ni jambo jema, lakini wakati mnapofunga msisahau pia kubadilisha. Usifunge alafu kamaliza mfungo bado unaendelea kuvuta sigara, bado unaendelea kutenda mambo mabaya, haitakusaidia. Utakuwa unapeleka maombi mwenyewe na unayazuia mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa kwenye mfungo, ili maombi yako yaweze kukubaliwa. Utakatifu pia, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 anasema sikio la Bwana sio zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, bali maovu yetu ndiyo yanayotufarakanisha sisi na uso wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma tena Isaya 1 mstari wa 16 anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu usiwe mbele yenu. Kwa hiyo ni kusihi kwamba wewe uliyefunga katika kipindi hiki usiishie tu kufunga. Kama kuna tabia ambayo ulikuwa unazifanya achana nazo, kwa sababu zinaweza zikaharibu huo mfungo wako. Zinaweza zikaharibu huo mfungo wako. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye kufunga kuna majibu, kwenye kufunga kuna neema. Kwa hiyo nikutie moyo wewe uliyefunga na unaendelea kumwomba Mungu, yako majibu. Mungu hajawahi kuacha.
Amen.
Hata Esther alipotangaza habari ya kwenda kwa mfalme, alitangaza kufunga. Walifunga siku 3. Na hakuna kula, hakuna kunywa. Walipofunga hivyo alipata kibali cha kuingia kwa mfalme. Kwa maombi ya mfungo ni kama kukata rufaa, kuongeza moto wa kile, yani kuonyesha kwamba wewe una uhitaji na kile unacho.
Hapa kitu ambacho nimekipata kwamba yawezekana kuna watu wanafunga na wamefunga mpaka sasa hivi, lakini kuna maombi maalum ambayo wamepeleka kwa Mungu wanahitaji kujibiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa tunapokuja kumaliza mfungo, kuna zile tabia bado zinakuwa endelevu. Tafsiri yake
Maombi yako umefunga, maombi yako umeyafikisha kwa Mungu, unasubiri majibu.
Majibu. Halafu kuna tabia zinaendelea.
Sasa zinaendelea, unazuia maombi huo, unazuia maombi.
Kwa hiyo tafsiri yake nini hapo?
Yaani we bora ungekula tu na kwa sababu unajizuia mwenyewe.
Amen.
Ni sawa na mtu anaye, yaani unaenda mwenye unapeleka maombi.
Okay.
Sasa yale maombi kupeleka maombi mbele za Mungu yanaweza kaenda. Sasa kumbuka kuna process ya kuanza kushuka sasa kuwajibu.
Kushuka za okay.
Sasa kuwajibu pia inategemeana na wewe umekaaje vipi tena na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo hata baada ya kufunga, kama kuna watu wameacha mambo mabaya, wameacha uzinzi kwa sababu wameingia kwenye kufunga, wameacha mambo mabaya kwa sababu wameingia kwenye kufunga.
Kufunga.
Hata mkimaliza kufunga, muendelee hivyo mambo mabaya muyaweke kando.
Okay.
Isiwe sasa hivi hapo unakuwa kondoo. Mfungo ukishaisha tu tunakuona yani unafurumia vyote, wewe ni vyako.
Ndio unafungulia vyote.
Unasema yani hapa nafungulia vyote, wanawake nafungulia, usengenyaji nafungulia. Hapana, utakuwa unajizuilia maombi.
Okay. Watu wa aina hiyo watarajie kupokea majibu gani?
Hao majibu hayakubaliwi.
Okay.
Yaani hapo wategemee kuto kujibiwa kile walichokiomba.
Okay.
Lakini watu ambao watapeleka maombi kwa nyakati hizi za mfungo, alafu hata baada ya mfungo wakaendelea kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, wategemee majibu yatakuja sawa. Biblia inasema yote myaombayo aminini kwamba mtayapokea.
Okay.
Kwa hiyo wewe amini kwamba utayapokea.
Okay.
Lakini ukiona kuna kiroho fulani kinakufuatilia, ujue ndo kinakuja kuzuia yale maombi yako. Kwa unapojiuliza kwa nini nilifunga Ramadhani, nilifunga kwa lazima, kwa nini sijafanikiwa, bado sijajibiwa? Uwe unajiuliza pia kwamba huenda tabia ninazozifanya ndizo zinazozuia majibu yangu kutoka. Kwa hiyo hivyo vitu mlivyovifunga, mmefunga kwa wana uzinzi mmeweka pembeni, kila kitu mmeweka pembeni.
Okay.
Hata mkifungua weka pembeni.
Umeeleweka sana Bishop, mtumishi wa Mungu ambaye dakika 30 za neno la Mungu nadhani watu watakuwa wamepona bwana.
Yeah. Amen.
Ya, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba watu wazingatie mfungo na kuziacha zile tabia ili sasa yale maombi yaweze kujibiwa.
Hizi dhambi zao. Yeah.
Kwa hiyo kama umefunga ndugu yangu, baada ya siku ya kufungua tunafungulia mambo yote moja kwa moja, ni bora usingefunga.
Usifungulie mambo yote.
Okay.
Zuia kama vile vile.
Vile vile ulivyozuia msimu huu.
Vile vile.
Asante sana bwana, karibu tena kwa wakati mwingine mtumishi wa Mungu na
Nashukuru sana, lakini pia nilitaka, huenda kuna mtu anahitaji maombi, anahitaji ushauri, anahitaji kujua zaidi pia wakati mwingine kanisa linapopatikana huduma, naweza nikakutajia mawasiliano yangu.
Yeah. Yeah.
Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Musa, niko mkoa wa Njombe, Njombe mjini kabisa. Ukifika hapo hakikisha kwamba unanitafuta. Lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Ukisearch huko YouTube Pastor Safari Bado, Pastor Musa Connection unazipata huko. Lakini mawasiliano yangu naweza nikakupatia hapa. Namba yangu ya Voda hii 0756669163, lakini namba nyingine ni 0622469163. Hizo namba unanipata moja kwa moja kwa ushauri, maombi na maombezi.
Ubarikiwe sana, karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.